Na Mungu juu mbinguni. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3, redio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Kipindi ni kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Nacho hukujia mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa, saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake huwa yanasikiwa siku hizo hizo usiku wa saa 4 mpaka saa 5. Vile vile masomo haya ya Taa ya Miguu yanapatikana mtandaoni katika YouTube. Ukiandika Taa ya Miguu utapata masomo haya. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Mpendwa msikilizaji, katika studio hizi yuko msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza, na mimi utakayekuwa naye hewani Sabina Geleja. Kwa pamoja tunakualika katika Taa ya Miguu ya leo inayobeba kichwa cha somo kinachosema mawazo yake si mawazo yetu, wala njia zetu si njia zake. Tuombe. Mungu uishie milele, Alfa na Omega, utabaki kuwa Mungu milele yote, katika utukufu wote, enzi yote, mamlaka na nguvu zote, katika jina linalopita kila jina, jina la Yesu Kristo. Amina. Mpendwa msikilizaji wa Taa ya Miguu, leo ni tarehe 19 Machi mwaka 2021. Taifa la Tanzania tukiwa katika maombolezo makubwa ya kifo cha mpendwa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Msiba huu sio msiba wa Watanzania peke yetu, ni msiba wa bara la Afrika, ni msiba wa dunia nzima. Napenda kusema kwamba kwa msiba huu wale wote wenye mapenzi mema na Tanzania tunapeana pole, tena pole sana. Ninasisitiza, wale wote tulio na mapenzi mema na taifa la Tanzania tunapeana pole, tena pole sana. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, uwe ni Mtanzania au katika bara la Afrika au dunia nzima, kama nilivyosema, pokea pole zangu, lakini na wewe pia ninapokea pole kutoka kwako. Nasema wale wenye mapenzi mema na taifa na nchi, na wale ambao walikuwa na mapenzi mema na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wote hao tunapeana pole. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Kama ambavyo nilitambulisha kichwa cha somo kinasema, mawazo yake si mawazo yetu, wala njia zetu si njia zake. Maandiko ya msingi katika somo letu hili ambalo Mungu analileta kwetu kufuatia kifo cha mpendwa wetu Magufuli, maandiko ni kutoka Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Ndivyo Mungu anavyosema, mpendwa msikilizaji. Na katika tukio hili la kutwaliwa kwa rais wetu Magufuli, unaweza ukakubaliana na neno hili la Mungu kwamba mawazo ya Mungu si mawazo yetu, wala njia zetu si njia za Mungu. Maana kama ingekuwa mawazo ya Mungu ndio mawazo yetu, hakuna ambaye leo angeweza kufikiria kwamba hatungekuwa tunaye Rais Magufuli. Sisi kama wanadamu tulikuwa na mawazo yetu kwamba ameingia muhula wa pili wa awamu ya 5, basi ataendelea, atamaliza miaka 10 sawasawa na katiba inavyosema, halafu ataingia mwingine baada ya hiyo miaka 10. Lakini kama ambavyo neno limesema katika Isaya 55:8 na 9, mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu. Ni vitu viwili tofauti, mawazo ya Mungu yalivyo na mawazo yetu sisi wanadamu jinsi yalivyo. Tena anasema njia za Mungu si sawa na njia zetu sisi. Sisi njia zetu zilikuwa zinasema baada ya miaka 10 Magufuli ataachia uongozi wa nchi. Ndio njia zetu. Lakini njia za Mungu sivyo, na mawazo ya Mungu sivyo. Na anaweka ulinganisho mkubwa kwamba kama unavyoona nchi ilivyo, kwa maana ya ardhi ilivyo mbali na mbingu, hakuna siku ambayo utasimama hapa ardhini ukanyosha mkono juu ukagusa mbingu. Hata ukitafuta mti mrefu kiasi gani ukasema unataka kugusa kule, hutaweza. Ndivyo Mungu anavyosema kwamba kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu. Mpendwa msikilizaji, nataka ujue kwamba Mungu anabaki kuwa ni Mungu. Hakuna tukio litatokea mbinguni au duniani au katika uumbaji wowote, katika sayari yoyote, halafu likabadilisha uungu wake. Hakuna. Mungu atabaki kuwa ni Mungu. Nasema na Watanzania kwamba tumefiwa na mpendwa wetu, kwa wale ambao wana mapenzi mema na nchi na taifa. Tumefiwa, tuna masikitiko, lakini tunachotakiwa, yani hatua inayofuata ni nini? Mungu anatarajia tufanye nini tunapopatwa na msiba huu? Mungu anatarajia tufanye nini, au anataka tufanye kitu gani? Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 18a. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 18a. Neno la Mungu linasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Haleluya! Huo ndio mtazamo wa Mungu ambao unawasilishwa kwako leo na Taa ya Miguu katika msiba huu uliotukuta wa taifa. Mstari wa 16 wa Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 unasema furahini siku zote. Ni mstari una maneno mawili, furahini siku zote. Mstari wa 17 una maneno matatu: ombeni bila kukoma. Mstari wa 18a una maneno manne: shukuruni kwa kila jambo. Hapo ndipo Mungu anapotaka ajitukuze. Anasema furahini siku zote. Hasemi kwamba mkipata kitu au likitokea tukio la furaha ndio mfurahi. Hajasema hivyo. Furahini lini? Siku zote. Alafu ndani ya hiyo furaha ya siku zote ombeni bila kukoma. Ndani ya kuomba bila kukoma anasema shukuruni kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo. Kuna kushukuru kwa kila jambo. Hajasema mkipata mambo mema kwenu, yaliyo mema kwenu ndipo mshukuru. Mkipata zawadi fulani ndipo mshukuru. Mkiwa kwenye harusi, ukiwa unaoa au kuolewa, shukuru. Ni siku zote tumeagizwa kufurahi. Ni siku zote tumeambiwa tuwe tunaomba. Ni siku zote na katika kila jambo tumeagizwa kushukuru. Unapoangalia katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14, Mhubiri 7 mstari wa 14, Biblia inasema siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Hapo kuna maneno mawili ambayo kibinadamu inaonekana kama vile hayashabihiani. Neno limesema Mhubiri 7:14, siku ya kufanikiwa ufurahi, siku ya mabaya ufikiri. Ungetegemea kama ni mwanadamu ameandika hii, ukimpa rekebishe, angependa hakika andiko hili la Mhubiri 7:14 lisomeke hivi: siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya uhuzunike. Kuhuzunika si ndio kinyume cha kufurahi? Lakini Biblia inasema siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Ufikiri, sio uhuzunike. Angalia jinsi ambavyo kilinganisho hicho kimewekwa katika Biblia. Siku ya kufanikiwa tumeambiwa tuwe tunafurahi. Hakika tulifurahi siku tunamsimika Magufuli kuwa ni rais wetu. Tulifurahi. Leo kwetu ni jambo baya, msiba umetukuta. Huyu Magufuli ameondolewa miongoni mwetu. Biblia haituambii leo tuhuzunike. Biblia inasema leo, kwa mujibu wa Mhubiri 7:14, leo ni siku ya kufikiri. Ni siku ya kufikiri, sio siku ya kuhuzunika. Na ndio maana kule kwenye Wathesalonike 5 tumeambiwa furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Watanzania tuna wajibu. Mungu anatutarajia katika msiba huu. Leo tuwe ni watu wa kufikiri. Tuwe tunafikiri katika Bwana. Tusiwe tunafikiri nje ya neno la Mungu. Tuwe watu wa kufikiri ndani ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe. Tuwe tunafikiri ndani ya neno la Mungu. Ni siku ya kufikiri, lakini pia ni siku ya kuinua maombi bila kukoma. Tunayo mambo mengi yanayohitaji maombi kufuatia tukio hili, lakini pia Mungu anataka shukurani. Shukuruni kwa kila jambo. Umepata msiba, shukuru.
Umepata mtoto amezaliwa, shukuru. Shukuruni kwa kila jambo. Hii ndiyo maana Isaya 54 mstari wa 10. Isaya 54 mstari wa 10. Biblia inasema, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Ninarudia Isaya 54 mstari wa 10. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Angalia pia kilinganisho hapo. Upande mmoja kuna milima na vilima, upande mwingine kuna wema wa Mungu. Anachosema Mungu anasema hivi, hiyo milima na vilima vinaweza kuondoka. Milima inaweza ikaondoka yenyewe, vilima vinaweza vikaondolewa mahali pake, lakini wema wake Mungu hauwezi ukaondoka. Haleluya! Yaani kwa Mungu si kitu kigumu, hakuna ugumu wowote. Siku moja tukafungua vyombo vya habari, kama ni radio, kama ni television, tukafungua vyombo vya habari tukakuta habari inayosema mlima Kilimanjaro umehama mahali pake, umeonekana uko Katavi, na ukawa umehama kweli. Kwa Mungu hiyo sio tatizo. Milima inaweza ikaondoka, si tatizo. Siku moja kwa sisi tulioko Morogoro tukaona milima ya Uluguru imehama. Milima ya Uluguru imefanyaje? Imehama. Halafu vyombo vya habari vinaanza kupeleleza, wanaambiwa milima ya Uluguru msiitafute Morogoro, imetua Mtwara, iko Mtwara. Kwa Mungu si tatizo wala si ajabu, si ajabu. Hilo linawezekana. Mlima ukaondoka mahali pake, milima ikaondoka mahali pake. Mungu hawezi kuongea kitu ambacho sicho. Si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu hana utani, Mungu hana longolongo. Akikwambia milima inaweza ikaondoka au milima itaondoka, maana ndicho anachoongea hapa kwenye Isaya 54:10. Milima itaondoka na vilima vitaondolewa. Hayo ni mambo yanayowezekana. Hilo ni jambo linalowezekana kwa mlima kuondoka, kwa milima kuondoka mahali pake. Milima ya Uluguru tukashtukia imeondoka, iko Mtwara au imetupwa baharini. Kwa Mungu hilo linawezekana. Lakini kisichowezekana kwa Mungu ni wema wake kuondoka kwetu. Halo? Wema wake. Wewe unaona kama mlima kuondoka mahali pake ni kitu kigumu, halafu unaona wema wa Mungu kuondoka kwako unadhani ni kitu rahisi. Mungu mwenyewe anatuthibitishia kwenye Isaya 54:10. Anasema milima itaondoka, vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa. Ndicho Mungu anasema. Leo Mungu ameamua Rais Magufuli mpendwa wetu aondoke miongoni mwetu. Ameondoka. Lakini uhakika tulionao, wema wa Mungu haujaondoka Tanzania. Wema wa Mungu hautaondoka Tanzania. Maana anasema wema wangu hautaondoka kwako. Kuondoka kwa Rais Magufuli sio mwisho wa wema wa Mungu juu ya taifa la Tanzania. Watanzania, naomba mnisikilize kwa makini. Tunaomboleza huku tukiwa na tumaini imara kwamba ameondoka Magufuli, Lakini wema wa Mungu umebakia Tanzania. Wema wa Mungu utaendelea kuwepo. Alafu sio wema tu wa Mungu, Mungu amesema na agano la amani halitaondolewa. Wakati naanza somo nilizungumza aina mbili za watu kinamna, kwamba kuna wale wanaoitakia mema Tanzania na waliokuwa wakimtakia mema Magufuli. Nikasema hao tupeane pole. Nilikuwa na maana kwamba kuna ambao hawaitakii mema Tanzania, na katika hilo kundi wako wa Tanzania wasioitakia mema nchi, wasiolitakia mema taifa, na wako wengine wako nje. Kwa hiyo kuna watu wa ndani na wa nje ambao hawaitakii mema Tanzania na wala hawakuwahi kumtakia mema Magufuli. Hao watu tunapopata msiba kama huu, kwao wao wanafikiri, wanatumaini kwamba ni muda wa kulitesa taifa la Tanzania, kwamba ni muda wa kutuvuruga, kwamba ni muda wa kufanya uharibifu. Nina habari mbaya kwao, lakini ni habari njema. Ni kweli Magufuli ameondoka, milima itaondoka, lakini Tanzania tumebaki na wema wa Mungu. Haleluya! Wema wa Mungu hautaondoka. Wale wanaotarajia kwamba ni wakati wa kuivuruga hii nchi, ni wakati wa kulipeleka taifa kushoto, kulia, katikati, mbele, nyuma, huu sio wakati. Wema wa Mungu upo. Mungu amesema kwenye Isaya 54:10, milima itaondoka, vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa. Tuko katika agano la amani. Wewe kama ulikuwa hujajua, mimi ninajua, Mispa tunajua kwamba hii nchi, hili taifa, tuliingia agano la amani na Mungu Jehova. Tuliingia agano la amani. Hakuna atakayeweza kuvuruga amani ya hii nchi, hayupo, kwa sababu Mungu amesema agano lake la amani halitaondolewa hata nani akiondoka. Magufuli ameondoka, lakini agano lile la amani ambalo Mungu ameagana na nchi hii, ameagana na taifa hili, halitaondolewa. Wema wa Mungu ambao ndio tunaishi nao. Mpendwa msikilizaji, nataka ujue hivi, kule kumpata Magufuli akawa mkuu wa nchi, akabeba maono makubwa, akaweza kufanya ndani ya miaka 5 vitu ambavyo vilitakiwa vifanyike katika miaka 100, akaweza kuvifanya. Ilikuwa wema wa Mungu. Wema wa Mungu ndio uliwezesha. Wema wa Mungu ndio ulifanya Magufuli aweze kufanya yale mambo yote mazuri matamu yanayostajabiwa duniani kote. Ni wema wa Mungu. Okay, ameondoka kama ambavyo mlima unaweza ukaondoka ukaenda, yani milima ya Uluguru ikaondoka ikaenda kutua Mtwara, ikaondoka, lakini wema wa Mungu hauondoki. Watanzania wale wenye na dunia nzima, wale wenye mapenzi mema na nchi, naomba tuendelee kuomboleza tukiwa na tumaini hili madhubuti kwamba Magufuli ameondoka, lakini wema wa Bwana upo na utaendelea kuwepo. Tunaishi ndani ya ule wema wa Mungu. Hatuishi ndani ya wema wa milima. Tunaishi ndani ya wema wa Mungu. Wema wa Mungu ndio ulituwezesha kuwa na kiongozi mzuri kama Magufuli. Ulikuwa ni wema wa Mungu. Habari njema ni hii, huo wema wa Mungu hauondolewi. Mungu hawezi kuondoa, uko pale pale. Wema wa Mungu uko pale pale. Hata leo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapoapishwa ni ndani ya wema wa Mungu. Serikali itaendelea kufanya kazi ndani ya wema wa Mungu. Mungu hawezi kuondoa wema wake kwa Tanzania, hawezi kuondoa wala lile agano la amani. Nilikuwa nakwambia habari ya agano la amani ambalo Mungu amezungumza kwenye Isaya hii 54:10 kwamba okay, sio tu wema wake hawezi kuondoa, lakini hata agano lake la amani hawezi kuondoa.
Ndipo nikakwambia inawezekana hujui kwamba hii nchi na hili taifa liliingia agano la amani na Mungu. Agano hili Mungu alilifanya, ilikuwa tarehe 15, samani, tarehe 14 mwezi wa Februari mwaka 2015. Tarehe 14 Februari mwaka 2015 Mungu aliingia agano la amani na nchi na taifa la Tanzania kupitia madhabahu ya Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote. Akaweka agano pale na nchi ya Tanzania, akaweka agano pale na taifa la Tanzania, agano la amani katika ile madhabahu, agano ambalo linalindwa kwa sadaka. Mungu ni mwaminifu, Mungu hushika maagano yake. Katika mojawapo ya sifa za Mungu ni Mungu anayeshika maagano. Kwa hiyo agano la amani aliloweka Mungu na Tanzania tarehe 14 Februari mwaka 2015 ndilo hili pia unahakikishiwa katika Isaya 54:10 kwamba sio wema wake tu ambao hautaondolewa kwa kwetu, lakini hata lile agano lake la amani halitaondolewa. Ndipo nikasema wale ambao wanafikiri huu ni muda wa kuivuruga Tanzania, ni muda wa kuishambulia Tanzania, ha ha ha. Kuna agano la amani. Tunaishi katika agano la amani. Tanzania iko katika agano la amani na Mungu Jehova, na agano hilo Mungu ameapa halitaondolewa. Nchi haikuwa na amani kwa sababu ya Magufuli. Nchi ilikuwa na amani kwa sababu kuna agano la amani ambalo halitaondolewa. Magufuli ametumika kama chombo. Ninamshukuru Mungu na tutaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya chombo hiki cha kitofauti, chombo ambacho kiliendelea kutamaniwa duniani, lakini kwa kadiri kilivyoendelea kutamaniwa ndivyo wale wasioitakia mema Tanzania walivyoendelea kukichukia hiki chombo. Lakini wema wa Mungu uko pale pale kwa ajili ya Tanzania. Wale wanaomendea, vijana wanasema kumendea, wale ambao wanafikiri huu ni muda wa kuja kuivuruga nchi hawezi kufanikiwa. Ninakumbuka katika mojawapo ya maneno aliongea siku za mwisho wa uhai wake, Rais Magufuli alisema hivi: msimwache Mungu, msiondoke kwa Mungu, nchi hii nimemkabidhi Mungu. Aliongea maneno haya hapo, nimenukuu, nchi hii nimemkabidhi Mungu. Sasa kama nchi imekabidhiwa kwa Mungu na nchi iko katika nini? Katika agano, taifa liko katika agano na Mungu kuhusu amani ya taifa na amani ya nchi. Huyu atakaye kuja kuvuruga anatoka wapi? Akiwa ametumia kitu gani? Wakati nchi ni ya Mungu, wakati Mungu wema wake unatamalaki katika hii nchi. Haleluya, haleluya. Nasema hivi, tunachopasa kufanya ni kushukuru kwa kila jambo. Wale wote wa Tanzania hususan na wale wenye mapenzi mema na taifa letu na nchi yetu, tujifunze kuomboleza huku tukishukuru. Ni agizo la Mungu, shukuruni kwa kila jambo. Ndio maana Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, kesho Jumamosi ya kesho tarehe 20 mwezi Machi 2021 tutakuwa na ibada maalumu pale Mispa ya shukurani. Lazima tushukuru, neno linasema shukuruni kwa kila jambo. Tutakuwepo pale tukishukuru, na wakati huo huo tukiliinua taifa katika maombi maalum ambayo yanalenga matokeo au matukio ya namna nchi tungependa Mungu aifanyie kufuatia kuondoka kwa mpendo wetu Magufuli. Kwa hiyo kesho Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, kuanzia saa 4 asubuhi tutakuwa na ibada maalumu ya shukurani, maana tumeambiwa tushukuru kwa kila jambo, na katika ibada hiyo pamoja na shukurani tutakuwa tukiliinua taifa, tutakuwa tukilihudhurisha taifa mbele za Mungu, tukimsihi Mungu kwa habari ya hatua zifuatazo baada ya kuondoka kwa Magufuli.
Tutakuwa tukiliombea taifa, tutakuwa tukiombea nchi, lakini baada ya nini? Baada ya kushukuru. Usikose kesho Jumamosi tarehe 20 Machi 2021 tutakuwepo Mispa kuanzia saa 4. Kama hujui namna ya kufika Mispa, wasiliana na namba ifuatayo 0784 769 223. Narudia 0784 769 223. Tutakuwa na ibada maalum, shukrani na kulihudhurisha taifa mbele za Mungu kufuatia kuondoka kwa mpendwa wetu Magufuli. Napenda nikukusisitizie, ameondoka kama ambavyo milima inaweza ikaondoka, lakini neno la ushindi, wema wa Mungu hauondoki Tanzania. Neno la ushindi, agano la amani ambalo Mungu ameagana na Tanzania, Mungu mwenyewe amesema halitaondolewa. Haleluya. Ninajua wako wale watu Wako wale watu ambao wanaona kwamba tukio hili la kuondoka kwa Magufuli ni nafasi kwao kuleta mkoroganyo, ni nafasi kwao kuivamia Tanzania kinamna yoyote wanayopanga kuvamia. Lakini ninasema hivi, ndivyo ilivyokuwa katika Danieli sura ya 3. Katika Danieli sura ya 3, ufalme ule wa Babeli, watu wote ungewauliza siku ile, mfalme Nebukadneza anatoa amri kwamba Shadrach na Meshach na Abednego wakamatwe, watupwe ndani ya tanuru linalowaka moto na limechochewa mara 7, kwa sababu hawakutaka hawa Waebrania watatu hawakutaka kuisujudia sanamu ile ambayo Nebukadneza alikuwa ameisimamisha. Kama ungewauliza watu wa Babeli siku ile, nini kitatokea kwa Shadrach na Meshach na Abednego, kila mtu angekuambia hawa leo wanateketea kwenye tanuru. Hakuna ambaye angekuwa na jibu tofauti. Kila mtu ungemuuliza mtoto, ungemuuliza mzee, ungemuuliza mtu yote Babeli kwamba unadhani leo nini kitatokea kwa Shadrach na Meshach na Abednego? Wangekuambia. Mtu yoyote wa Babeli siku ile angejibu kwa uhakika ya kwamba bwana we, unauliza tena, hilo si ndio jibu lenyewe? Ha? Hao lazima leo wanateketea, ule moto haponi mtu. Hawa ni vizuri tu kwamba wangeamua kusujudia sanamu ya Nebukadneza ili waponywe na ule moto, lakini kitendo cha kukataa kusujudia sanamu, hawa lazima leo waungue. Yaani hao wanaungua leo. Na kuuliza msikilizaji, waliungua? Waliungua? Ishara zote, mishale yote ilikuwa inaelekea kwenye nini? Shadrach na Meshach na Abednego lazima watateketea kwenye tanuru. Badala yake Biblia inasema, nenda ukasome Danieli 3. Kwa jinsi ambavyo moto ulikuwa mkali na kwa jinsi ambavyo ilikuwa limechochewa mara 7 na kwa jinsi ambavyo ukali wa mfalme ulikuwa umeongezeka juu ya hiyo sheria kiasi cha kubadilisha sura ya uso wake, wale waliowabeba Shadrach na Meshach na Abednego kuwatupa kwenye tanuru la moto, wao ndio walioungua moto ukawalamba kabisa mlangoni pa tanuru. Waliotupa ndani ya tanuru wakaonekana wanatembea, hata kamba zile hazipo tena, maana walifungwa kamba, wakaonekana wanatembea na mtu wa nne akiwa nao, wanaimba tu, Bwana sifiwe, amen, haleluya, amen, haleluya, ndani ya tanuru. Wakati dunia inatarajia wanateketea, hata mfupa utaonekana. Sasa hiyo ndio habari nilionayo kwa wale wasioitakia mema Tanzania, wakiwemo watu wa ndani na wa nje wanaofikiria sasa ni wakati wa Tanzania kuteketea kwenye tanuru. Nasema Tanzania haiteketei, mtateketea ninyi. Ninyi mnaopanga mabaya wakati huu kwamba mje mtuvuruge, ninyi ndio mtateketea kwa mipango yenu wenyewe. Biblia inasema anayechimba shimo atatumbukia mwenyewe.
Hayo mashimo mnayochimba kwamba kuitumbukiza Tanzania, kuitumbukiza taifa la Tanzania, kuitumbukiza nchi ya Tanzania eti kwa sababu Magufuli ameondoka. Tuko katika wema wa Mungu. Hakuna Tanzania itakayoteketea kwenye tanuru. Haijalishi mna uhakika kiasi gani. Babeli walikuwa na uhakika hivyo hivyo kwamba leo Shadrach na Meshach na Abednego hawaponi, wanateketea. Na ndivyo mlivyo ninyi wa ndani na wa nje mnaopanga uharibifu juu ya Tanzania, mnaopanga madhara juu ya Tanzania. Tumeshawamulika kwenye ulimwengu wa roho, na taa ya miguu inawatangazia ya kwamba ninyi ndio mtakaoteketea kwenye hilo tanuru mnaloliandaa, mtateketea wenyewe, kwa sababu sisi Tanzania tuna agano la amani na Bwana, na Bwana hataondoa agano hili. Tuna wema wa Bwana ambao ulitupatia Magufuli. Wema huo huo unaendelea kutulinda, wema huo huo unaendelea kututetea. Ninyi ndio mtakaoteketea. Haleluya! Ni onyo. Taa ya miguu inatoa onyo kwa wale wote waliojipanga, waliojizatiti kuleta uharibifu juu ya Tanzania, wakitumia mwanya, wakitumia upenyo wa kuondoka kwa Magufuli. Magufuli ameondoka, lakini sisi tuko na wema wa Bwana. Sisi tuko katika agano ambalo Mungu hawezi kulivunja, hawezi kuliondoa. Ninyi sasa mnaopanga mabaya juu ya hii nchi, ninyi mnaopanga mabaya, halafu ni aibu kubwa kwamba ndani ya hao wanaopanga mabaya wamo wa Tanzania, wanashirikiana na watu wa nje. Taa ya miguu inatoa onyo, inatoa angalizo. Aheri mgegairi, kwa sababu angamizo litakuwa lenu. Angamizo litakuwa lenu. Mungu si ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu aliyekuwepo kwenye nchi ya Babeli wakati ule, wakiamini watu wa Babeli kwamba anateketea Shadrach na Meshach na Abednego, kikatokea nini? Waliteketea wale waliowatumbukiza wale Waebrania kwenye moto. Ndivyo kitakavyokuwa. Aheri mgegairi, ninyi mnaoiwazia mabaya Tanzania kwamba sasa ni nafasi yenu, maana Magufuli alikuwa anawazuia. Ninyi mnaoiwazia mabaya hii nchi, ninyi ambao mnawazia mabaya taifa la Tanzania, taifa hili na nchi hii ni ya Mungu. Hamwezi kumvuruga Mungu. Mungu havurugiki. Mungu havurugiki. Ninaongea kwa ujasiri. Mungu havurugiki. Nchi hii itaendelea kuwa na amani kwa sababu kuna agano na Mungu. Nchi hii itaendelea kuneemeka kwa sababu wema wa Mungu hauondoki. Kuondoka kwa Magufuli sio kuondoka kwa wema wa Mungu. Kuondoka kwa Magufuli sio kuondoka kwa agano la amani ambalo Mungu ameagana na taifa la Tanzania kupitia madhabahu ya Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote. Tunaposoma katika kitabu cha Danieli sura ya 6 kwa habari ya Danieli kutupwa katika tundu la simba, tunaona mambo yale yale. Tunaona mambo yale yale. Ungewauliza wale watu katika ufalme wa Dario, siku ile ambapo ndio Dario ameambiwa bado kuna mtu ambaye haabudu miungu hii ya kwako, mfalme Dario, inabidi atupwe kwenye tundu la simba. Hiyo habari unaijua. Danieli akawa anapelekwa kwenye tundu la simba. Nimekuambia wale simba walikuwa wamekaa humo kwa siku 30, hawakuruhusiwa kula kitu chochote. Hawakuruhusiwa hata kudaka kipepeo au mjusi kwa siku 30. Kwenye tundu mle, kwenye pango mle, wanangoja Danieli. Wanatengenezewa njaa ya kutosha kuweza kummaliza Danieli. Danieli akapelekwa kwenye tundu la simba. Hakika ungewauliza wale watu katika nchi ile kwenye ufalme wa Dario, ungewauliza siku ile nini kitatokea kwa Danieli, kila mtu alikuwa na jibu aliloliona ni la uhakika. Wangekwambia Danieli anararuliwa leo, analiwa na simba, hata mfupa hutabaki. Manake simba umekaa siku 30 mle, hawana chakula, hawajaruhusiwa kula. Danieli lazima araruliwe, aliwe. Na kuuliza msikilizaji, Danieli aliliwa na simba? Pamoja na matarajio ya uhakika 100 kwa 100, aliliwa na simba? Hakuliwa na simba, kwa sababu Mungu alikuwepo kumwokoa, kama ambavyo Mungu yupo kuiokoa Tanzania na mipango yote ya uovu inayopangwa sasa. Mungu yupo kuiokoa Tanzania.
Wema wa Mungu upo kuitetea Tanzania. Watanzania wenye mapenzi mema na nchi yetu na taifa letu, msiogope, msitikisike. Tunaye Mungu ambaye anajulishwa katika Waebrania 12:28 kwamba ana ufalme usiotetemeshwa. Waebrania 12:28, ana ufalme usiotetemeshwa. Huo ufalme ndio unaokumbatia Tanzania. Huo ufalme ndio ambao wema wake hauwezi ukaondoka Tanzania. Huo ufalme ndio ambao agano lake haliwezi kuondolewa na Tanzania. Hapa Tanzania hauwezi kuondolewa. Wema hauondolewi. Wema wa huo ufalme hauondolewi Tanzania. Hauondolewi. Agano la amani la huo ufalme na Tanzania haliwezi kuondolewa. Msiogope Watanzania wenye mapenzi mema na taifa letu. Msiogope. Hao ambao ndio wanajipanga wakiamini ni wakati wa kuivuruga Tanzania, ni wakati wa kufanya uharibifu, kama ilivyokuwa kwa Danieli. Wao wanahakika kwamba huu ndio wakati wao sasa. Danieli Tanzania kutafunwa na simba. Itakuwa hivi, wao ndio wataliwa na simba, kama inavyoandikwa katika kitabu cha Danieli sura ya 6 mpaka ile ya 7. Wataliwa wao na simba, wao na wake zao na watoto wao. Maana ndivyo ilivyokuwa siku ile. Baada ya Mungu kumtetea Danieli akafunga makano ya simba wasimdhuru. Danieli alipotoka nje kwa amri ya mfalme Dario, mfalme akasema, kamateni wale watu waliomchongea Danieli, weka kwenye tundu la simba, leta na wake zao, lete na watoto wao. Ndivyo ninavyowaeleza na kuwahakikishia wale ambao wanapanga uovu na uharibifu juu ya Tanzania. Danieli Tanzania hataliwa na simba ng'o. Mungu anaenda kufunga makano yenu. Danieli Tanzania haitaharibiwa na simba. Danieli Tanzania haitararuriwa na simba. Ila ninyi mnaopanga hivyo, ninyi na wake zenu na watoto wenu ndio mtakaoliwa na hao simba. Uharibifu utawakuta ninyi, kwa sababu Tanzania iko imara katika wema wa Mungu na katika agano ambalo Mungu ameagana na nchi hii, ameagana na taifa hili. Haleluya! Utukufu una Mungu juu mbinguni. Nataka kuwahakikishia Watanzania kama ilivyokuwa katika kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7, ukisoma kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 11. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 4 mpaka wa 11, unakuta habari ya watu wanne wenye ukoma ambao walikaa nje ya lango la mji wa Samaria. Huko ndani ya mji kulikuwa na njaa kali. Hawa wamekaa huku nje. Mfalme wa Shamu aliposikia kwamba huko Samaria kuna njaa kali, akaja kupanga majeshi yake kule nje. Akawa yuko tayari kutoa amri kuishambulia Samaria, na akajua kwamba, au tuseme akaamini kwa upumbavu wake, akaamini ya kwamba huu ndio wakati mzuri kushambulia Samaria, maana wana njaa, mtu mwenye njaa hawezi kupigana. Kwa akawa amejipanga kule na mafarasi, majeshi yao nini, askari wa vita wengi, magari ya farasi, wanajipanga kuvamia Samaria. Lakini Mungu aliwatumia watu wanne wenye ukoma. Samaria haikushambuliwa. Badala yake majeshi ya Shami yalikimbia. Kasome Wafalme wa Pili sura ya 7 hiyo mstari wa 4 mpaka wa 11. Wale watu wanne wenye ukoma walikaa pale nje kama ilivyokuwa desturi ya nyakati zile. Mtu mwenye ukoma alikuwa haruhusiwi kuchanganyika na watu wasiokuwa na ukoma. Kwa hiyo walikuwa hawawezi kuingia ndani ya mji. Wakakaa pale nje, lakini akatokea mmoja akapata ufahamu wa kimungu. Akasema tukikaa hapa tutakaa hapa mpaka tutakufa. Maana huko ndani kwanza tuwezi kuingia, sisi tuna ukoma. Lakini pia huko ndani kuna njaa. Aheri tuondoke, tuanze mwendo kuelekea jeshi la Washami. Wakituua na watuue, Wakituonea huruma, kwa sababu hatuwezi kuwadhuru, sisi ni watu wenye ukoma, basi watatuonea huruma, watatupa chakula. Wakaanza safari. Unajua walivyoanza kukaribia kambi ya adui, Mungu akawasikizisha yale majeshi ya Washami, akawasikizisha sauti ya majeshi mengi ya kivita, majeshi yenye magari ya vita, yenye farasi wa vita na askari wengi. Kumbe ni wakoma. Unajua mtu mwenye ukoma huwaga hana kishindo, akikanyaga mahali huwezi ukasikia kwamba kuna mtu kakanyaga. Lakini katika ukimya huo huo wa miguu yao kutotoa vishindo vyovyote vya sauti, Mungu akageuza ule ukimya wa miguu yao ukawa kelele kubwa ya vita, ukawa kelele ya magari mengi ya farasi, ukawa kelele ya magari ya kivita, ukawa kelele ya askari wanaoenda vitani kushambulia jeshi lingine. Wale Washami wakaambiana, wakasema, oho, hivi mnajua tutakufa. Mfalme wa Israeli amekodisha majeshi matano, majeshi ya nchi tano kuja kutushambulia na kutuvamia. Mwendo wa ukimya kimya wa wenye ukoma wanne, Mungu akageuza kuwa kelele za vita za majeshi matano, majeshi ya nchi tano tofauti, majeshi ya falme tano, magari yao na farasi wao. Wakakimbia. Wao walichojali ni kuponya roho zao. Walikimbia kwa miguu, magari ya vita wakayaacha, farasi wakawaacha, kila kitu kikaachwa pale, vyakula, mavazi na dhahabu. Nenda ukasome Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 4 mpaka 11. Kwa wale ambao wanaimezea mate Tanzania kipindi hiki kwamba wakiamini kwamba ni wakati mzuri wa kushambulia kwa sababu ndani ya Tanzania kuna njaa ya chakula kilichoitwa Magufuli, jemedari shupavu, shujaa wa kila eneo lililo jema. Kama wanaamini saizi ni muda wa kuvamia Tanzania kwa sababu ndani ya Tanzania kuna njaa, ninakwambia mtatimua mbio wenyewe pasipo kufukuzwa na mtu. Mtatimua mbio. Mungu atawasikizisha. Mungu atawasikizisha kwamba mnafukuzwa. Mungu atawasikizisha kelele za kivita zisizokuwa za kawaida. Mtasema kumbe Tanzania wana majeshi makubwa hivi. Mtaacha, mtakimbia, mtaacha kila kitu ninyi mnaopanga kuivamia Tanzania. Watanzania wenye mapenzi mema na nchi hii na taifa hili, nina habari njema kwenu, msiogope. Hao wanaopanga kutuvamia wao ndio watakimbia, kwa sababu katika ukimya wetu wao wamejipanga saizi, wanasema ndani ya Samaria Tanzania kuna njaa, hawezi kupigana. Huu ni muda wa nini? Wa kuwavamia. Maana hao lazima tu tutawaweza. Kwanza wanalia, wanaomboleza, hawana hata nguvu, hawawezi hata kupigana. Yuko Bwana wa majeshi, tuna agano naye, atatupigania. Mungu ataipigania Tanzania kwa sababu wema wa Mungu bado hautaondoka. Agano la amani halitaondoka, kama ilivyokuwa kwa yale majeshi yaliyotaka kuvamia Samaria, eti kuna njaa huko ndani. Maana ndicho wanachojidanganya wale watu sasa wasiokuwa na mapenzi mema na Tanzania. Wanasuka huo uovu, wanasuka huo uharibifu. Na kuambia hivi, huu kimya wa Tanzania mnaousikia, ghafla ghafla mtasikia uvumi mkubwa wa Bwana wa majeshi akiitetea hii nchi. Mtatimua, mtatimua, hata nyuma hamtageuka. Shujaa msalaba inuliwe. Wosia wangu kwa Watanzania, pamoja na kwamba uko wema wa Mungu unatulinda, uko wema wa Mungu unaotuwezesha kuanzia kipindi cha Magufuli mpaka sasa, na utaendelea huo wema wa Mungu. Mlima ndio umeondoka, Magufuli ameondoka, lakini wema wa Mungu upo. Ni habari njema sana kwa Watanzania wenye mapenzi mema na nchi yetu na taifa letu. Ameondoka, lakini wema wa Mungu haujaondoka. Agano la amani halijaondoka. Wosia wangu kwa Watanzania wenye mapenzi mema ninawapa kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 6. Bwana akasema, tazama, Watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Hii ni habari ambapo watu walikuwa wamezidi juu ya uso wa nchi, wakaamua kujenga mnara. Wakasema wajenge mji, wajenge mnara, huo mnara ufike mbinguni. Yaani watu walikuwa wameamua kwamba hii habari si unakufa afu ndio si tujenge mnara. Tukijisikia kwenda mbinguni tunapita kwenye mnara tumefika. Ulikuwa ni mradi mkubwa mno. Nadhani katika miradi ya ujenzi iliyowahi kutokea duniani hapajawahi kuwa na mradi mkubwa wa ujenzi kama huu. Watu wanajenga mji na mnara wa kuwafikisha mbinguni. Hawataki shida. Wakitaka kwenda mbinguni wanatumia mnara, wanashuka duniani. Mungu akazipata habari. Ndipo Mungu anasema watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndio wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya ni maneno kutoka kwenye kinywa cha Mungu. Maana yake ni nini? Hawa watu hakika kama Mungu hangeingilia kati, hakika ule mnara ungejengwa na ungefika mbinguni, na wangekuwa wanaenda mbinguni kwa kutumia mnara. Ndicho kinachozungumzwa hapa. Mungu hasemi kwamba tazama hawa watu wana matofali imara, wana lami nyingi, wana misumari mikubwa, wana mbao nyingi, wana mainjinia waliosoma sana, kwa hiyo watafanikiwa mnara. Anasema watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndio wanayoanza kuyafanya, wala hawatazuiliwa. Wosia wangu kwa Tanzania katika kipindi hiki tunachomwombolezea mpenzi wetu Magufuli, unajua na nimeshakwambia watu wanajitahidi ndani na nje kujaribu kutuvuruga. Mafanikio yetu yako katika umoja wa kitaifa. Hawa watu walikuwa taifa moja. Mungu anasema kwa sababu amekuwa taifa moja hawawezi kuzuiliwa kitu chochote. Mnara watajenga tu na utafika mbinguni. Watu hawa Mungu anasema lugha yao ni moja. Watanzania wenye mapenzi mema, tushikamane kama taifa moja, tushikamane usemi mmoja, tushikamane kunena mamoja, kunuia mamoja, tushikamane lugha moja, kwa maana ya kwamba huyu akiongea aeleweke na mwenzake na kila mtu amwelewe mwenzake. Huu sio muda wa usaliti. Tukianza kusalitiana hatutafanikiwa. Lakini tukiwa taifa moja, lugha moja, umoja wa kitaifa, hakika chochote tutakachokusudia tutakifanya. Tukiwa taifa moja, lugha moja, usemi mmoja, ile Tanzania yenye viwanda aliyoiacha Magufuli itaendelea. Tukiwa taifa moja, lugha moja, uchumi wa juu tutaufikia kutoka uchumi wa kati aliyouacha Magufuli. Tukiwa taifa moja, lugha moja, reli ya kisasa ya umeme ya kati inayokwenda huko kutoka Dar es Salaam kupita Morogoro mpaka huko Makutupora, hakika ile mwezi Julai 2021 ambayo Magufuli alisema itazinduliwa kwa majaribio kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro, itakuwa. Tukiwa taifa moja, tukiwa lugha moja, mradi wa umeme kule kwa Mwalimu Nyerere utafanikiwa. Tukiwa lugha moja, taifa moja, ile reli ya kati ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma na kwenda Mwanza ambayo ni reli ya kisasa ambalo ni wazo aliloliacha Magufuli litakuwa. Tukiwa taifa moja, lugha moja, ile reli inayokusudiwa aliyoikusudia Magufuli kuijenga kutoka Dar es Salaam, kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay kule Ziwa Nyasa itakuwa. Chochote ambacho kiko katika mipango ambayo Magufuli ameiacha, tutakapokuwa lugha moja, taifa moja, usemi mmoja, umoja wa kitaifa, hakika tutafanikiwa. Maana ndivyo Mungu alivyosema pale katika ule mnara unaitwa mnara wa Babeli. Kwa kitendo tu cha kuwa lugha moja, taifa moja, usemi mmoja, Mungu akasema hawatazuiliwa kitu chochote. Shujaa msalaba inuliwe. Ukisoma Zaburi ya 133, Zaburi ya 133, Mungu anasema nini katika Zaburi ya 133? Mungu anasema hivi: tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Maana kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka na uzima hata milele. Kuna siri ya ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Watanzania anavyoondoka Magufuli, tuendelee kukaa pamoja kwa umoja. Ndani ya kukaa pamoja kwa umoja, kama tulivyosoma katika Zaburi ya 133, Mungu atakapoona tumekaa pamoja kwa umoja, ataamuru baraka. Yaani hizo baraka uzitolei jasho, sio upande mbegu. Anaamuru kwa sababu tumekuwa wamoja, tumekaa pamoja kwa umoja. Anaamuru baraka na uzima. Baraka na uzima. Wewe unajua kwamba kipindi hiki nchi inaumwa. Wewe unajua kwamba kipindi hiki afya ya taifa ni tete. Kama unataka uzima, kama Watanzania tunataka uzima, ni lazima tufanye kinachosemwa katika Zaburi ya 133. Tukae pamoja kwa umoja. Bwana ataamuru uzima na baraka, kwa sababu wema wake uko pale pale. Na ninaomba uzingatie Yeremia 29:11 mpaka 13. Yeremia 29:11 mpaka 13. Mungu anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mawazo ya Mungu juu ya Tanzania bado ni mawazo ya amani. Lakini je, tutamwita Bwana? Je, tutamuomba? Je, tutamtafuta kwa mioyo yetu yote? Watanzania, hiyo ilikuwa ni Taa ya Miguu, kipindi ambacho kinaratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Nikukumbushe kununua kitabu nilichoandika, kinaitwa Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kinapatikana katika ofisi za Okoa Radio, jengo la CCM mkoa wa Morogoro, ghorofa ya 3, sehemu ya B. Lakini pia unaweza ukakipata kitabu hiki barabara ya Kitope inayoelekea uwanja wa Jamhuri na kituo cha polisi, kituo kikuu cha polisi, katika duka linaitwa Mwabi Stationery. Usikose kukinunua. Lakini pia tukutane kesho tarehe 20 Jumamosi, tarehe 20 Machi 2021 pale Mispa, na namba nimeshakupa kama hujui namna ya kufika. Tuna ibada maalum ya shukurani na kulihudhurisha taifa mbele za Bwana kufuatia kuondoka kwa mpenda wetu Rais John Pombe Joseph Magufuli. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3. Ni msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza na mimi Sabina Gereja uliokuwa naye hewani, tukiendelea kusema Maranatha, Bwana anarudi.
Neno lako ni taa ya miguu.